Dhana ya elimu bure ikiwa imeanza kutekelezwa, serikali imesema inaweka mikakati ya mwaka mmoja hadi miwili ili kumaliza kabisa tatizo la madawati katika shule zote hapa nchini. Aidha, wakuu wa mikoa na wilaya wametakiwa kusimamia kikamilifu agizo lililotolewa ili kutekeleza mpango huo kwa wakati. Laya Moses ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene anaweka wazi mpango huo wa serikali mjini Dodoma.
Kwa hiyo kwa kwanza niliagiza mikoa kwamba kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza madawati na hakuna sababu ya mtoto kukaa chini. Lakini hata pamoja na agizo hilo, na mimi ninafikiri na ninakuja na ubunifu wangu, nitakuja kuwaita siku ambaye nitakuwa nimefikia mahala pazuri ili niwaeleze juu ya madawati kwa nchi nzima. Na nataka madawati yawe yanayofanana kwa nchi nzima. Nataka yawe yametengenezwa kwa kiwango sawasawa na yaandikwe for government primary schools.
Shule za mkoa wa Dodoma nazo zinakumbwa na tatizo hilo sugu. Shule ya msingi Chang'ombe Juu nayo ni mojawapo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi hiyo Asha Mafita anaona mpango huo uende sambamba na ujenzi wa madarasa pamoja na matundu ya vyoo.
Watoto wa kike nao wako 264 na vyombo vyoo vyao, matundu ya choo na yako pia mawili. Kwa bado hapo uhitaji wetu ni mkubwa sana. Hali kadhalika katika vyoo vya walimu tuna choo kimoja tu ambacho hakina hadhi ya kuwa choo cha mwalimu, kwa sababu mwanafunzi anaingia hapo na mtoto mwalimu anaingilia hapo. Kwa hiyo hakina hadhi ya mwalimu, mfano tuseme hatuna choo kabisa.
Mwalimu wa taaluma katika shule hiyo Victoria Zabroni anaeleza matatizo yanayojitokeza kutokana na hali hiyo.
Yaani ujifunzaji wa wanafunzi unakuwa ni mgumu. Kwanza watoto mmoja wanakuwa wengi watoro, hawapendi kuhudhuria kutokana kwamba anafika darasani hakuna viti, hakuna mahali pa kukaa. Kwa hiyo watoto hawahudhurii vizuri.
Licha ya serikali ya awamu ya tano kuanza kutoa elimu bure, swala la uhaba wa miundombinu na vitendea kazi kwa walimu nalo limekuwa ni changamoto kubwa katika shule nyingi hapa nchini. Hivyo ni wajibu kwa mamlaka husika kuliangalia kwa jicho la tatu swala hilo ili wanafunzi hao waweze kupata elimu bora. Brian Moses, Star TV, Dodoma.
Halmashauri.